Sam, yaani ndugu yangu, kuna kitu kinaniumiza sana akili yangu hadi nakuwa nakosa amani kabisa.
Ni kitu gani tena hicho ndugu yangu kinachokufanya wewe mpaka unakosa amani?
Yule jamaa bwana ambaye nilikuwa nakwambia kwamba anatembea na mke wangu, si nimekutana naye hapo juzi hapo, nimempiga gongo la kichwa. Sasa sijui amekufa. Yani ananifanya nakosa amani, yaani nashindwa hata kwenda nyumbani kwangu, naenda nyumbani kwangu kuvizia. Yaani sijua, yaani sielewi hata niliweke vipi ili uweze kunielewa ndugu yangu. Yaani kama amekufa si nitakuwa katika hali gani? Alafu navyohisi sasa kuna mtu amemtuma au ananipeleleza. Maana kuna mtu yani kila siku lazima atie mguu nyumbani. Sasa maana mimi nikiamka asubuhi nawahi kutoka ndani ili niweze kuangalia nani ambaye anakuja na nani ambaye anatoka. Lakini sasa cha kushangaza yule jamaa kauki kuja nyumbani, kila siku lazima aje. Yaani ndo ananizidi kunichanganya, zidi kunichanganya kabisa yani.
Mi labda nikutie moyo tu. Mimi na imani huyo mtu hajapoteza uhai. Kwa sababu angepoteza uhai kwa kweli tusingekuwa tunaongea hivi hapa mimi na wewe. Kwa sababu sasa hivi ungekuwa unanyea debe au uko jela.
Jela tena. Si unajua kuniua kabisa.
Baby, baby, unajua nimekumiss sana. Yes baby, niko tu mwenyewe hapa nyumbani. Alafu unajua tumehamia kwenye hii nyumba mpya, kwa mazingira naona ni mageni, kwa niko bored sana baby. Yaani unajua natamani hata nije huko mpenzi wangu.
Kuna msemo mmoja wanaotumiaga sana Waswahili, wanasema ukihitajika utaitwa. Sasa hiyo kwa upande wa jeshi la polisi imekuwa kama tofauti. Jeshi la polisi nao wana msemo wao, wanasema ukihitajika tunakufuata. Ndio maana nakwambia ungekamatwa sasa hivi ungekuwa jela, kwa sababu mkono wa serikali ni mrefu sana na unafika kila eneo. Kwa hiyo kama ungekuwa umefanya mauaji sasa hivi lazima ungekuwa ushakamatwa na uko kwenye mikono ya serikali. Lakini mimi na imani wewe hujaua na huyo mtu ni mzima. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kwa ushauri wangu sasa hivi hapo ungefanya taratibu za kufuatilia, labda kama ni hospitali ambayo amelazwa huyo mtu, au labda kama kasharuhusiwa hospitali yuko nyumbani kwao, ungeenda ukamjulia angalau hata hali, ukaongea naye mkaeke vitu sawa katika hizi tafrani ambazo zimetokea kati yenu. Na pia hata kama ikitokea akawa kweli amepoteza uhai, ni bora wewe ungejipeleka mwenyewe ukajisalimisha kwenye kituo cha polisi kuliko polisi wao wakae chini waanze kufikiria namna gani watakupata wewe ambaye ni muuaji. Ni bora wewe uende ukajisalimisha, kwa sababu ukijisalimisha unakuwa na opportunities, ambayo opportunity ya kwanza, una uwezo wa kupunguziwa kifungo kwa kuua bila kukusudia, kwa sababu haikuwa nia yako kuua. Lakini opportunity ya pili, unaweza ukawa mtu una first priority katika msamaha wa rais. Msamaha wa rais unapotoka, jina lako linaweza likawepo miongoni mwa wale watu ambao wamefanya makosa bila kukusudia. Kwa hiyo unaweza ukapewa ukawa huru, ukapewa msamaha wa rais. Kwa sasa ndugu yangu, mimi cha kukushauri ni bora ungeenda kufuatilia anaendeleaje, ili mradi vitu viende sawa, kuliko kuishi kama kunguru kila siku unakaa kama barabarani, unatoka nyumbani asubuhi, una kazi, una pa kwenda, unakaa kama njiani, unarudi nyumbani usiku. Yaani kama sio kwako.
Samu, wewe unaongea tu kwa sababu wewe hajakukuta. Afu hili jambo kwa sababu la kwangu mimi. Eh? Yaani ndugu yangu nahisi kuchanganyikiwa kabisa yani.
Usichanganyikiwe, relax. Mimi acha nikukimbie kidogo kwa sababu jana pia nilikuwa nafanya taratibu za kuhama pale nilipokuwa nakaa na nimehamia nyumba nyingine, na pia unajua mke wangu nimemwacha tangu muda ule na kupigia simu kwamba nakuja huku, kwa na imani atakuwa yuko bored mpaka sasa hivi. Hebu acha mimi niende nikampigishe pigishe story kidogo, si unajua tena mke wangu.
Mkeo tena? Sawa. Mi bado nipo hapa. Maana mimi kwenda nyumbani hadi nisikilizie jua litue kwanza.
Haya, kwaheri.
Huyu jamaa mbona haeleweki? Mara mke wake anatembea na baba yake. Sasa hivi ngoja nimwahi mke wangu. Eh? Kila mmoja afe na ya kwake bwana. Wanasema usiingilie ugomvi watu wanalala uchi. Yaani wanayetumia miguu minne usiingilie ugomvi wao. Maana kila biti anapiga yeye. Yaani ana nyimbo zaidi ya 100. Sijui hata ucheze mziki gani, wa msiba, wa kwenye sherehe. Eh bwana. Kila mmoja afe na ya kwake.
Ila wewe mzee unanijulia sana. Yaani unanijulia kiasi kwamba naona hadi wivu. Yaani hapo tu ni mzee na uko hivyo. Yaani sipati picha enzi za ujana wako ulikuwaje. Eh? Sawa. Lakini nikuombe kitu. Ninaomba usije ukampa mtu mwingine yoyote tamu yangu. Yaani hiyo ni ya kwangu mimi peke yangu. Ni ile mwenyewe ni enjoy. Yaani kama ni asali, yaani niivune mimi mwenyewe. Tumeelewana? Okay baby. I love you so much. I love you so much, my sweetheart. Mwah.
Mapenzi ni kitabu chenye kurasa nyingi mpenzi, kuna kurasa tamu na kurasa chungu.
We boy, nilikuwa nakutafuta sana yani. Kilichosababisha umpige bosi wangu gongo la kichwa ni kitu gani? Sina kuuliza wewe.
Sasa ndugu yangu, hiyo ni adabu ya wapi? Eh? Unakuja unamkuta mtu haumsalimii. Waungwana huwa tunaanza kwa salamu na ndo tamaduni ya Kiafrika. Lakini nashangaa umekuja juu unanifokea, na ungeniuliza kwanza taratibu tungesalimiana, nadhani ningekuwa ni beta zaidi.
Za saizi salama umeamkaje mimi sijui. Kilichosababisha umpige bosi wangu gongo la kichwa ni kitu gani? Na angekufa ningekuja nyumbani kwako ningemsaidia chakula wewe. Na ushukuru Mungu tu ni mzima. Angekufa ndio ungekuja kujua Abdalla anaitwa Dula, Dula anaitwa Abdalla, au haya majina mawili tofauti au ni moja.
Kwanza yani kwa hapo kwanza umenifungua kwanza akili yangu. Nashukuru sana kusikia kwamba jamaa hajafa. Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hivi naomba nikuambie kitu kimoja kwa upande wako wewe, lakini hivi mfano ingelikuwa kuna jamaa anamvizia mkeo anataka kutembea naye na wewe upo kabisa, hivi unadhani yani ungelibebaje? Eh? Ungelichukuliaje? Mimi yani sikuwa na nia ya kumpiga yeye, lakini yani ni hasira tu ndo zilinifanya nikawa hivi vile. Na wewe mwenyewe unaelewa kabisa, kwa mwanaume yeyote akiletewa dharau lazima aonyeshe umwamba kwa mkewe. Wewe utakubali familia yako inateketea alafu na wewe upo? Ni bora ufe nayo.
Yaani wewe ndio unaweza kunialika mimi kwenye harusi yangu? Akili za wapi hizo? Labda nikujuze tu. Mkeo mimi ndo nilikuwa namkoadia bosi wangu mimi akapigwe funyox. Sasa wewe ni kitu gani ambacho kimesababisha uingilie mapenzi yao kama huwezi kutunza mke wako wewe? Acha watu wakutunzie mkeo.
Hivi unasemaje wewe kichaa? Hivi unanichukuliaje mwanangu? Eh? Hivi jamaa ananichukuliaje huyu? Yaani ningempasua ubongo wake kwa babake. Yeye ndo anamfua. Yaani yeye ndo kwa mke wangu. Hivi leo mmoja nisaidia. Ni ungegeuka ungekuwa fimbo mdogo tu, ningemcharaza ule mpumbavu ule.
Mapenzi ni kitabu chenye kurasa nyingi mpenzi, kuna kurasa tamu na kurasa chungu. Usiwe mbali, tusome wote.
Mke wangu Nisha, samahani, naweza kuongea na wewe?
Mume wangu, haina haja ya kuniomba kuongea na mimi. Mimi ndo napaswa kukuomba wewe kuongea na wewe, kwa sababu wewe ni mwanaume na siku zote mwanaume ni kichwa cha familia ambaye yupo juu na mimi nipo chini. Kwa hiyo mume wangu, mimi ndo nilipaswa kukuomba kuongea na wewe.
Mke wangu, naomba unisamehe sana makosa yote ambayo niliwahi kukukosea, kwa sababu mimi ni binadamu na sijakamilika, lakini pia mimi ni dhaifu kwako na kwa kila mtu. Lakini pia nimekusamehe makosa yote ambayo wewe ulinifanyia, na nimekuja nimefahamu kwamba watu ndio walikuwa wanatugombanisha na wananipa maneno ambayo yalisababisha mimi mpaka nilete mtafaruku katika ndoa yangu. Naomba unisamehe sana mke wangu, please.
Nadhani mimi ndo kukuomba msamaha, na pia nimekusamehe kwa kila kitu ambacho umenifanyia mume wangu, na kila siku nilikuwa natamani tuwe sawa, tuwe kama mwanzo.
Lakini pia nimekumisi sana mama. Yaani huyu jamaa amekumisi sana. Imefikia hatua yani akumbuki hata mara mwisho kupata raha ilikuwa ni lini. Please, naomba unipatie haki yake kidogo.
Karibu mume wangu, haina hata shida, maana chakula ni cha kwako na kimeshaiva, unaweza ukakipakua baba yangu.
Mapenzi ni kitabu chenye kurasa nyingi mpenzi, kuna kurasa tamu na kurasa chungu. Usiwe mbali.
Baba, nimekuita hapa leo na mambo kama mawili kama sio matatu. Na jambo la kwanza nimekuita hapa ili nikueleze kwamba mimi na mke wangu kwanza sasa hivi tuko sawa, na nimeona nisamehe na niache yote yaliyopita, kwa sababu nimechunguza na nimejua ukweli kwamba alikuwa ni maneno tu na kashfa za watu, na maneno yenyewe yalitaka kuharibu kabisa ndoa yangu na yalishaua kabisa mtazamo chanya katika maisha ya ndoa kwa upande wangu. Lakini nilivyogundua ukweli, nimeona ni bora nirudishe moyo wangu nyuma na niombe radhi mbele yako na mbele ya mke wangu ili tuendelee na maisha mengine. Hilo la kwanza mzee wangu.
Nahisi kama sijasikia vizuri, maana sikutegemea kwamba siku ya leo unaweza ukaitamka kauli nzuri namna hiyo. Sam, ni wewe unayethubutu kulitamka neno kama hilo? Sam, kwa kweli nimeamini kabisa kwamba umekuwa mtu mzima, maana ulinichanganya mwanangu. Ilifikia hatua Sam, unashika gubu wakati gubu ni kazi za wanawake, eh? Unakuja wewe, nimeambiwa hili, nimeambiwa lile. Mke uliyemwoa mwenyewe maneno yake unatakiwa yajue wewe mwenyewe, lakini watu wengine wanakuletea ambao hawajamuoa wanatoka wapi, eh? Ila ndilo nasema kwamba jenga nyumba, ukishamaliza ukupigia rangi utampata. Ila kwa kweli nakiri kabisa kwamba sasa hivi umeshapata akili na umekuwa mtu mzima. Kama umelitambua hilo, nasema asante.
Lakini la pili mzee wangu, tumeandaa ka msosi kidogo kama ka tafrija, ndo nikaona nikuite mzee wangu ili mradi tupate kujumuika pamoja, tupate chakula kidogo. Lakini pia nilikuwa naomba nimkumbatie mke wangu mbele yako ili iwe ishara ya upendo, amani na ishara ya kusahau yote ambayo yameshapita katikati yetu na maisha mapya.
Mengine nimeyaelewa, lakini hapo kwenye chakula kidogo nakuwa na swali kwamba ni takrima unatufanyia au ni faini unajipiga?
Hapo mzee wangu nimeona kama nijipige kafaini kwa sababu unajua mimi ndo nilibeba maneno ya watu na nikataka kuharibu ndoa yangu kwa mikono yangu mwenyewe. Kwa hiyo nafanya kama kafaini, lakini pia naomba msamaha kwenu.
Sawa.
Niliacha wazazi wangu, nikaona we ni bora, nikawatupa marafiki zangu, nikiamini we ni rafiki.
Sawa. Nini sasa hii? Nini? Sasa tumeongea vizuri, eh? Ukasema kwamba alikuwa ni wachonganishi na sasa hivi amekwisha. Sasa ulichokileta nini sasa? Kesi ndugu yangu, kesi.
Hivi kipindi chote mmekuwa mkinichiti wewe pamoja na mke wangu, lakini nimenyamaza. Mlikuwa mnaniona mimi kama mjinga, si ndio? Mlikuwa mnaniona mimi kama sina akili timamu. Hakuna mwanaume anaweza kuvumilia upuuzi ambao mlikuwa mnanifanyia.
Sawa. Lakini tumeongea sasa hivi ukasemaje? Yamekwisha. Sasa kumbe wakati unasema yamekwisha bado unayo. Kibaya zaidi tena umeleta kesi. Nini kile ambacho kinaendelea? Sam, Sam! Acha ulivyoisononesha roho yangu. Acha unavyojisononesha. Tutazidi kujisononesha serikalini, jela hii Sam.
Maneno ya watu baba, nimeshuhudia kwa macho yangu. Kwa macho yangu nimeshuhudia ukiwa unafanya mapenzi na mke wangu ndani kwangu, alafu unaniambia maneno ya watu. Hivi unadhani mimi naweza nikasamehe kirahisi kama unavyofikiria eh? Unadhani naweza nikasamehe kirahisi kama unavyofikiria eh?
Mungu Baba, naomba simama na mimi. Majaribu haya najua siwezi vumilia, moyoni mwangu hakika sisi
Umeona? Umeona? Umeona sasa? Aya, umeshakufa, umeshakufa, umeshakufa. Aya, mmeona mmepata faida gani sasa? Eh? Niambieni sasa mmepata faida gani? Eh? Mmepata faida gani nawauliza? Simuongee na mimi, mmepata faida gani? Eh? Mmeshakufa sasa, wewe pamoja na mke wangu wote mmekufa. Eh? Mmekufa wote sasa, mmepata faida gani? Semeni, mmepata faida gani? Mmepata faida gani? Mmenichiti, mmenifanyia upumbavu kiasi gani? Angalieni malipo yenu, angalieni malipo, angalieni malipo yenu, angalieni. Mmeona sasa? Mmeona? Eh? Unadhani mimi napenda kufanya nilichokifanya? Unadhani mimi nimependa? Unadhani nimependa mimi? Aya, sasa nishakupoteza baba, nishakupoteza, nishakupoteza. Nishakupoteza babangu. Aya, mke wangu nimeshampoteza na yeye. Nimeshampoteza na yeye. Nakwambia unitafutie mke baba yangu, na nitafutia mpenzi wako kweli. Kweli baba. Basi hata ungeniambia mimi ningejua nafanyaje. Basi sasa ungeniambia mimi ningejua nafanyaje baba. Eh? Na imani Mungu mwenyewe atanisamehe kwa hicho ambacho nimekifanya. Hakuna mtu anaweza kuvumilia upuuzi wako unaendelea. Yaani hamna mtu anaweza kuvumilia. Haya. Baba, baba, nakuheshimu sana unajua. Nakuheshimu wewe.